Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambalo ni la muhimu sana kwa kipindi hiki tulicho nacho. Ni neno ambalo linaweza kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 11 na wa 13, alafu mstari wa 16 mpaka mstari wa 19, anasema hivi: akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya miti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mstari wa 16 mpaka 19 anasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mtu wa Mungu, kitu ambacho nataka tutafakari hapa siku ya leo ni kwamba fanya hivi ili uweze kuwa salama katika wakati tulio nao na wakati ule ujao. Fanya hivi ili uweze kuwa salama katika wakati tulio nao na wakati ule ujao. Kitu ambacho nataka nikuambie ili uweze kuwa salama sasa, acha kusingizia. Kusingizia kwa namna gani? Acha kusingizia pale ambapo unamkosea Mungu, usitafute visingizio. Acha kusingizia pale ambapo unashindwa kufanya jambo lolote, usitafute visingizio. Mungu ametuelekeza mambo mengi sana ya kufanya, na Mungu anataka tuyafanye, na Mungu anajua tuna uwezo wa kuyafanya, na anajua wewe unaweza kufanya. Kwa hiyo usikubali kuwa na kisingizio cha kutokufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Tunasoma neno la Mungu, tunaona namna ambavyo Mungu alimwambia Adam asile matunda ya mti ambao Mungu ameona huu hawatakiwi kula. Biblia inasema Adam akala yale matunda, na Mungu akaja akamwambia, kwa namna navyoona hiki kinachoendelea, utakuwa umekula matunda ya mti niliyokataza kula. Adam anaulizwa, umekula? Ilikuwa ni kitendo tu cha kumwambia Mungu ndiyo nimekula. Akatafuta kisingizio, akatafuta wa kumsingizia, akidhani kwamba kwa hicho kisingizio Mungu anaweza akaona ni sababu ya msingi. Ndipo anamwambia Mungu, mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenidanganya. Kwa lugha nyepesi ni kama vile anataka kumwambia Mungu, ningekuwa peke yangu, ningekuwa bila huyu mwanamke nisingekula yale matunda. Ni kama vile anamwambia Mungu kwamba huyu mwanamke ndiye anastahili hiyo adhabu ya mimi kula matunda. Inawezekana kuna vitu unashindwa kuvifanya, kuna mahali umekwama. Kubali tu kwamba umekwama, umejikwamisha mwenyewe. Usitafute sababu, usitafute visingizio. Kuna mtu anasema, unajua, kama wazazi wangu wangefanya hiki, kama mke wangu angefanya hiki. Mwingine anasema kama mme wake angefanya hiki. Mwingine anasema kama sio watoto wangu ningekuwa hapa na hapa. No, no, no. Mungu anataka tuache visingizio. Mungu anajua tunaweza kufanya, kuna mambo tunaweza kufanya. Sasa angalia, Mungu anarudi kwa mwanamke, anamuuliza swali, kama haya matunda mmekula. Mwanamke naye anarudia kosa la Adamu, anasema nyoka alinidanganya, nyoka alinidanganya. Kule Adamu kasema mwanamke ulionipa, mwanamke naye anasema nyoka alinidanganya. Sasa kama visingizio vyao vingekuwa vina umuhimu sana, Mungu asingeachilia adhabu kwao, na Mungu hakwenda kumuuliza nyoka, hata kama nyoka aliwadanganya. Anampa Adamu adhabu yake, anampa na mkewe Adamu adhabu yake.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatuingiza kwenye adhabu, hata kama unaona ni watu ndio waliosababisha kufikia hapo ulipo. Kwa hiyo Mungu amewekeza vitu vingi sana ndani yako. Mungu amewekeza nguvu nyingi sana ndani yako. Kuna vitu unaweza kuvifanya, kuna kiwango cha maisha unaweza kukiishi, kuna utakatifu unaweza kuwa nao bila kusema kwamba asingekuwa fulani, asingekuwa fulani. Hapana. Kwa kipindi hiki watu wengi sana wamekuwa wakitafuta visingizio na visingizio na visingizio, wakidhani kwamba visingizio vyao vitawasaidia. Nimekuja nikuambie tu, kisingizio chochote unachokitoa, sababu yoyote unayoitoa haina nguvu yoyote, haina nguvu yoyote. Shika zamu yako, chukua nafasi yako, fanya unachoweza kukifanya ili ufike pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Na Mungu akubariki, na Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninaomba kwa ajili yako saa hii, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninamwombea msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo. Yawezekana na yeye ana visingizio vingi sana. Yawezekana hatua aliyofika sasa na chochote, yawezekana akamtafuta mtu wa kumsingizia, anasema kama asingekuwa fulani, kama lisingekuwa jambo fulani, ametoa naye visingizio. Mungu nakusihi umrehemu e Bwana na umsaidie asiwe na visingizio, ashike zamu yake saa hii, afanye anachoweza kukifanya ili aishi maisha yanayokupendeza Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili na kuinulia uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa mwendelezo wa somo hili, karibu uendelee kupitia channel hii, andika Rev. Elia Simba, na ikiwezekana share na watu wengine, na ukiweza zaidi unaweza ukasubscribe. Mungu akubariki sana, amen.